Na kukaribisha katika mfululizo wa riwaya hii itwayo Jitu, na hii ikiwa ni sehemu ya 8. Kumbuka mwandishi katika riwaya hii ni George Iron Mosenya, na katika sauti ni mimi Simon Boniface Liapiapi. Karibu. Nilifadhaika sana baada ya kugundua kuwa nilikuwa nimejikojolea pale nilipokuwa, lakini sikukumbuka kujilaumu. Kwanza nilikuwa peke yangu. Ile ilikuwa siri yangu mimi na suruali isiweza kusema lolote zaidi ya kutepeta na kunuka. Kufikia pale nikatambua kuwa kuendelea kuzubaazubaa huku nikijikojolea linaweza kuja kutokea jingine kubwa ambalo madhara yake hayatakuwa kujikojolea, bali hata kupoteza fahamu kwa muda, kisha akili nazo kuamua kutimua mbio nikiwa kichaa. Zile siku zetu tatu za ahadi zipo pale pale Jitu. Nikayakumbuka maandishi ya Jitu. Kukumbuka kule kukairejesha pia taswira yake kichwani na sauti masikioni. Ni kama alikuwa pembeni yangu ananong'oneza, huku mikono yake ikiwa imeloa damu baada ya kumnyofoa ulimi Joan. Jitu lile linacheka huku linanisisitiza, kisha linaondoka likitambua dhahiri shairi kuwa sina lolote la kuweza kumfanya. Mshtuko wa sura na sauti ya Jitu kuwa jirani nami ilinifanya nikurupuke na kuchukua simu yangu. Tayari watu wote katika simu yangu waliokuwa upande wa ukoo wangu nilikuwa nimejaribu kuwasiliana nao. Hiki ndicho kusudia ni kurudia tena na tena kufanya mawasiliano ili niweke msisitizo. Ilikuwa yapata saa 6 kasorobo usiku, wakati nikiwa nimetega sikio langu kusubiri kakaangu apokee simu, nimwombe usikivu wake kidogo tu juu ya Jitu ambao alilipuuza hapo awali. Aliyepokea simu alikuwa mkewe. Sasa saa 6 usiku na simu ya mwanaume, anatafuta nayo nini huyu? Jitu ana wazimu, lakini kuna mahali anakuwa kwenye point. Wanawake viumbe wa ajabu sana wanaopatikana kimakosa katika kundi la wanadamu wa kawaida. Sentensi ile ilipita kichwani kwangu huku nikijizuia ulimi wangu usije ukaropoka lolote kwa shemeji yangu. Badala yake nikamwomba amwamshe kaka tu niweze kuzungumza naye.
Yupo bafuni anaoga,
akanijibu kwa utulivu. Wewe mpelekee bafuni, fanya hivyo hivyo.
Jamani shemeji, kwani si usubiri kidogo?
Sikiliza, ningeweza kusubiri, nisingekuagiza upeleke simu bafuni shem, nisingeweza. Nikajitahidi kuunda sauti isiyotangaza makwazo. Yaani mtu kama huyu, kama ni bomu lishalipuka zamani. Nikajiwazia,
kwani kuna nini lakini?
Akaniuliza. Hasikiki kama amenyanyua makalio na kiuno chake ili abebe kichwa chake kibovu kwenda bafuni kupeleka simu. Mama Karimwe, namba yako ninayo. Hii shida ingekuwa ya kwako si ningekupigia tu moja kwa moja. Wewe mpelekee simu bwana. Nikamkaripia shemeji yangu yule ambaye alikuwa akimzidi kaka yangu umri. Unaweza kuzama katika hisabati nyepesi tu ukatambua mimi kwake ni mdogo kiasi gani kama alikuwa akimzidi kaka yangu umri. Ama nilikuwa nimepagawa, maana sekunde zilizidi kwenda mbele na kumaanisha kuwa ule muda wa ahadi ulikuwa unakaribia. Ahadi ambayo sijui itaniletea mshangao na maumivu kiasi gani katika maisha yangu. Baada ya dakika moja nikaisikia sauti ya kakaangu upande wa pili. We Jimmy, mambo gani sasa haya? Ina maana? Akaanza lawama. Kaka, sikuweza kusubiri hata sekunde moja. Naomba tuongee aisee, mambo si shwari huku. Usiniambie ni habari zako za Jitu mimi, akasema. Kisha nikamsikia mkewe akicheka kicheko fulani hivi cha kukusudia nisikie kuwa ananidharau. Kaka naye akacheka, anamuunga mkono mkewe, wote wananidharau. Bro, sikia, ujue sio masiara hata kidogo. Masindeki ana masiara bro. Nikapuuza kile kicheko, nikazungumza.
Masindeke? Masindeke ni nani tena? Akauliza huku nikimsikia akijishughulisha na jambo jingine. Hakuwa amenitilia maanani. Anajifuta, anajipaka mafuta, anavaa nguo, anampapasa mkewe mapaja, anajua mwenyewe. Masindeke ndo huyo Jitu bro. Ndo Jitu mwenyewe huyo, anaitwa Masindeke. Kaka, mmemfanyaje Masindeke? Mmemfanya nini jamaa? Nataka majibu sasa hivi, maana bado dakika chache tu. Nataka majibu. Nilimlazimisha kaka aelewe kuwa nilikuwa nimevurugwa. Kimya kikatanda. Nikatambua kuwa alikuwa katika mshangao na pengine maneno yangu yamemwingia vyema. Hiki ndo kitu nilikuwa nahitaji. Dogo, umeanza kuvutia bangi ukubwani au unakunywa mizinga ya konyagi wakati haujala msosi wa kutosha? Ule utulivu wake ndo hiki alichokuwa amechagua kuniambia. Sikuwahi kumtukana kakaangu hata siku moja. Hii ikawa mara ya kwanza katika maisha yangu nikamtukana. Pale pale simu ikakatwa, na nilipojaribu kupiga simu haikupokelewa. Nilituma message hazikujibiwa. Si kwa ajili ya kumwomba msamaha, bali message kwa ajili ya kumsisitiza kuwa awe makini, kwa sababu Masindeke hana masihara. Hayo yote niliyatarajia. Ndivyo alivyo tangu tukiwa wadogo nyumbani. Bingwa wa kushtaki, bingwa wa kujilizaliza, ni mkubwa, lakini hapo hapo anabaki kuwa mtoto wa mama. Alishtaki usiku ule ule. Yaani hakujali kuwa mzee Likaeli amepumzika, akamtwangia simu. Na mzee yule ambavyo hakuwahi kutuacha tuwe watu wazima, yeye akanipigia simu usiku huo. Nasema hivi, kesho uje haraka sana huku nyumbani. Mzee hakutaka wala kunisikia utetezi wangu juu ya sakata la Jitu. Yeye akaweka hitimisho lake, hitimisho lilojaa ugandamizaji wa hali ya juu. Mzee hakujali kama nina kitu kinachoitwa mkataba kazini wala majukumu mengine. Aliniita niende Moshi alipokuwa anaishi baada ya kuwa mama amemwacha peke yake ulimwenguni. Sawa mzee, lakini mnamfahamu Masindeke baba? Unalifahamu hilo jitu? Unalifahamu hilo jina? Nilimpigia baada ya kuwa amekata simu. Nikamuuliza. Akanitukana kikabila na kuniambia kuwa nisipoenda kesho yake atanilaani yeye akishirikiana na kaburi la marehemu mama yangu. Do! Nilipagawa kusikia ile neno laana. Na hapo nikakumbuka kuwa Masindeke aitwaye Jitu naye aliapa kunilaani mimi na ukoo wangu ikiwa sitaitafuta suluhu kabla ya siku tatu ambazo sasa zilikuwa zimesalia kwenye masaa tu. Masaa ya kuchagua ni laana ipi inaweza kuepukika. Je, ni ya mzee Elikaeli Sumo ama ni ya Jitu aitwaye Masindeke? Nikiwa katika mawazo yale, mara simu yangu ikaita. Alikuwa ni dadangu. Huyu tulikuwa tunaelewana sana tangu tukiwa utotoni. Huyu naye nilijua kuwa amepigiwa simu tayari na kakaangu. Nishatambua kuwa kaka hatalala mpaka pale atakapohakikisha kuwa amemaliza kuzipiga namba zote katika orodha ya simu yake, namba ambazo ni za watu wanaonifahamu. Jimmy wa kunitukana mimi, Jimmy kaniita mimi majina mabaya mabaya, Jimmy anavuta mabangi na makonyagi, Jimmy anasahau kuwa nilimlipia ada ya chuo, Jimmy kamfokea hadi mke wangu, Jimmy, Jimmy, Jimmy. Haya ndo ambayo angeeleza kila mtu, na katu asingeweza kuzungumzia sakata la Jitu. Naambie sister. Nilipokea dada Jessica kinyonge, nikiwa natambua bayana kuwa kwa jinsi tulivyoshibana tangu utotoni, huyu hawezi kuishia kunilaumu wala watanipa nafasi ya kujitetea. Jimmy mdogo wangu, Jimmy, yaani unamtukana Martin kweli? Unamjibu baba hovyo Jimmy, unamtukana wifi yani Jimmy, Jimmy, nini kimekuvuruga mdogo wangu? Maana kabla ya kukupigia wewe nimejaribu kuzungumza na rafiki yako Joan ili anieleze una matatizo gani. Simu yake naye haipatikani. Labda sio kalala. Nani amekuudhi kwani mdogo wangu? Ni kweli unakunywa mapombe hayo bila kula? Alinioji kwa upole. Yale yale niliyotarajia.
Kaka atatangaza. Kweli alikuwa amefanya vile. Kanitangazia kuwa anavuta bangi na kunywa na konyagi bila kula chakula. Ile kutaja jina Joan kutopatikana akawa amenikumbusha ule ulimi ofisini. Ulimi ambao kwa namna moja ama nyingine ulikuwa wa Joan, marehemu Joan. Kumbukizi hizi zikanijaza hofu kuu. Yale ya kuvuta bangi, kumtukana shemeji na kaka hayakuwa na nafasi kwangu. Hata laana ya mzee Rikaeli sumu aliyoitaja haikuwa ya moto kama makaa anayochochea jitu. Dada, nilikueleza juu ya jitu. Na hapo umemtaja Joan dada. Safi sana dada. Sikia. Ni kweli Joan amelala. Nikaweka pumziko nikiwa nachagua maneno sahihi ya kuzungumzia ule ukweli. Jimmy, umelala na Joan wakati una mchumba wewe na ni mjamzito. Jimmy, umekuwaje lakini mdogo wangu Jimmy? Dada akarukia gari moshi kwa mbele. Sister, Joan amelala moja kwa moja. Jitu liitwalo Masindeke, dada, limeuchomoa ulimi wake Joan. Joan amekufa dada, na ameuawa kwa sababu tu ameliuliza lile jitu kama linagombania mwanamke na mimi. Swali hilo tu dada limeondoka na uhai wa Joan, na ulimi wake umetumwa kazini kwetu. Dada, ulimi umetumwa kazini kwetu kama zawadi kwangu mimi. Mungu wangu, habari ile ya ulimi kumbe ni ofisini kwenu. Mama, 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 nimesikia inasemwa mahali, nimesikia. Nikamsikia dada anahamanika. Sikia dada, dada, sikia, sikia. Jitu lina kisasi na ukoo wetu, na sijui ni kisasi gani. Dada, wewe ndiye pekee unaweza kunielewa nikizungumza katika utulivu huu. Dada, sijachanganyikiwa kwa sababu ya kuvuta bangi wala kunywa konyagi nikiwa na njaa. Jitu lipo dada, na lipo karibu sana. Jitu linakaribia kufanya shambulio katika ukoo wetu. Sijajua sasa litanyofoa nini. Litakata mdomo wa bro, ama litanyofoa masikio yako, ama litaamua rasmi tuwe yatima kwa kumzika mzee Rikaeli. Dada, tuache kuipa bangi na konyagi sifa za kijinga, eti kwamba ukiitumia unachanganyikiwa. Wanaosema hivyo hawajakutana na jitu dada, hawajakutana na jitu. Mimi nimechanganyikiwa dada, lakini kwa sababu ya jitu. Nikaweka pumziko kubwa, jasho linanitiririka kila muda, natazama dakika zinavyoyoyoma. Dada, Masindeke ni nani dada? Hata kama umewahi tu kusikia hilo jina, hebu niambie dada, tumemkosea wapi? Mwishowe nilimuuliza. Kwa hiyo John ameuawa. Jamani, John amekufa. John, jamani, John. Alianza kulia dada yangu, na baada ya hapo hapakuwa na mazungumzo tena. Dakika kama 7 baadaye simu yangu ikaingia katika kuvunja rekodi kwa kuwa simu isiyopumzika kupigiwa. Hakuna siku ambayo simu yangu ilikuwa bize kama siku hiyo. Mara kaka Martin ikikatika inaingia mkewe, mara baba yangu zikikatika zinaingia za wajomba, mara mashemeji. Nikashindwa kupata uchaguzi, nimsikilize nani? Sina majibu ya chochote atakachouliza. Nikajipa moyo, huenda wanataka kunipa majibu. Nilipoanza kupokea, wote waliniuliza jitu ni nani yangu na wapi anapatikana wamkamate. Hapo yalikuwa yamebaki masaa 4 pekee kabla ya zile siku 3 hazijakamilika. Naulizwa jitu ni nani na masuala ya kwenda polisi. Uchaguzi pekee ndio kuwa nao ili walau akili ipate afya kidogo tu. Nikaamua kuizimilia mbali ile simu walau niweze kupumua vizuri. Kuzimika kwa simu ukatokea utulivu, na kisha zile nyimbo za parapanda zikaanza kujirudia kichwani kwangu. Parapanda inalia parapanda. Omba msamaha, acha kuzubaa. Kuna kijisauti kilinikurupua ghafla. Sikuwa nimepata namna ya kusawazisha lolote kama Masindeke alivyokuwa ameagiza. Hivyo kulikoni kuacha mambo yatokee na kuniumiza, nikaona njia pekee ni kuomba msamaha. Na namna ya kuwasiliana na Masindeke ilikuwa kupitia anwani ya barua pepe. Nikajaribu kucheza walau karata moja. Nimwandikie barua pepe nikimwomba msamaha na ikiwezekana tukutane basi tuyazungumze. Ni hili pekee niliona sawa mbele yangu. Nikaifungua barua pepe na kukutana na jumbe mpya kutoka anwani nyinginezo, lakini kubwa ndiyo kodolea macho ilikuwa ile kutoka kwa Masindeke. Nikaifungua na kuanza kuisoma hovyo hovyo, naruka haya mara narejea juu, natafuta kujua ni kipi Masindeke ameandika tena. Mwili wangu ulikuwa umekumbwa na ubaridi mkubwa sana wakati nahangaika na maandishi yale aliyoyaita najifunza kuandika riwaya. Ule ubaridi ukatoweka ghafla baada ya kukutana na aya iliyonitatanisha zaidi, aya iliyomaanisha kuwa nilikuwa nimechelewa sana. Joto kali likaanzia katika maeneo ya dhakari, kisha joto lile likatambaa mapajani na kuifikia miguu. Wakati joto lile la kuanzia katika dhakari kwenda chini likichukua hatamu yake, huku juu jasho lilionea donge mikojo ilikuwa inanipandishia joto kuanzia kiunoni kwenda chini. Jasho lenyewe likaanzia juu ya kichwa, mgongoni na kisha likapenya hadi katika makwapa. Mwili ukawa chepe chepe. Fasihi ni burudani, darasa kwa ajili ya kujifunza na pia ni faraja. Riwaya ya Jitu inaendelea. Ni kipi ambacho kitatokea? Ukoo wa Jimmy umeanza kuelewa na yamebaki masaa 4 pekee tu ya ahadi. Je, watawahi? Je, ni kipi ambacho kitatokea masaa yale yakivukwa? Tafadhali ungana na mwandishi wako George Iron Mosenya katika sehemu inayofuata ya riwaya hii itwayo Jitu. Na hii ni sauti ya Simon Boniface Piapi. 0655 72 73 25 ndo nambari zetu za mawasiliano.